Wa West TV.
Timu yetu inataraji kuingia kambini rasmi kuanzia kesho siku ya Alhamis baada ya kutoka kumnyoa Singida Fountain Gate Combine. Vijana wakapumzika kidogo kwa ajili ya kurelax, na kesho Alhamis rasmi kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Moja kati ya swali ambalo wengi mnasubiri nimalize mzungumze ni kuhusiana na wachezaji ambao wameitwa timu za taifa ama timu ya taifa. Lakini niwaambie tu ya kwamba yapo mazungumzo ambayo yanaendelea baina yetu na shirikisho la soka Tanzania na mashirikisho wachezaji wetu ambayo wameitwa, ili tuweze kwa namna gani wachezaji wetu waweze kurejea mapema ama vyovyote ambavyo itaamriwa, ili Simba Sports Club tupate nafasi ya kujiandaa kwa ubora zaidi. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, biriani lini hiyo? Ijumaa, siku ya mechi uwanjani Njoo na njaa yako siku ya tarehe 20 utashiba Benjamin Mkapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye kumalizia tuseme tu ya kwamba mechi hii dhidi ya Al Ahly ni ngumu kweli kweli, na ni vema mashabiki wetu tukaambiana ukweli. Tunacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly. Tunacheza na timu ngumu kweli kweli, Al Ahly. Nacheza na timu zoefu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu ambayo imetuzidi kila kitu sisi Simba Sports Club. Simba Sports Club tunatamani kuwa kama Al Ahly. Ile namba 1 ambayo Al Ahly anaishikilia, Simba Sports Club tunaitaka na tunaitamani. Na ili tuifikie hiyo nafasi lazima tuweze kumfunga Al Ahly. Kumfunga Al Ahly inahitaji nguvu ya pamoja ya mashabiki, tukashikamana, tukaungana, twende tukampelekee moto Al Ahly. Sio mechi ya kawaida, ni mechi ngumu kweli kweli ambayo hata wao Al Ahly hawakai kwenye viti wakatulia. Yaani kiti kama kina moto tangu wasikie wanacheza na Simba Sports Club. Baada ya kusikia tu wanacheza na Simba Sports Club, wakasajili mshambuliaji kutoka Uturuki. Wanafahamu ya kwamba kuna Shema Lon Fondo. Kwa hiyo wale waliokuwa nao mwanzoni walifahamu kabisa hawatowavusha, wakaenda kuongeza nguvu. Kwa kufahamu ya kwamba wana kazi ngumu tarehe 20, wakazuia wachezaji wao wasiende kwenye timu za taifa. Uone ni kwa namna gani hata wao wanaishi kwa wasiwasi kwenda kucheza na Simba Sports Club. Simba Sports Club kuwafunga Al Ahly wala sio jambo la kushtua, wala dunia haitoshtuka Simba tukimfunga Al Ahly. Tumeshamfunga mara mbili hapa Dar es Salaam. Tunachokwenda kukifanya safari hii insha Allah ni kumng'oa Al Ahly mashindanoni, ni kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Tunafahamu ugumu wake, lakini kwa dhamira tuliyokuwa nayo na kwa maandalizi tuliyokuwa nayo tunakwenda kufa na Al Ahly tarehe 20. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwenye Super Cup amefungwa na timu ndogo tu USM Alger. Hata sisi tukiweza kung'ang'ania vizuri tunamtoa mashindanoni kiurahisi tu, lakini lazima wanasimba tushikamane katika mechi zetu zote mbili, ya tarehe 20 na mechi ya marudiano. Twende tukafanye kazi yetu ipasavyo. Al Ahly anang'oka. La mwisho kabisa ndugu yangu, japo sio kwa umuhimu, leo ni birthday yangu. Boss, unajua ile? Na siku yangu ya kuzaliwa, lakini sitofanya sherehe ya birthday mpaka tutakapomtoa Al Ahly. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, sasa nimkaribishe dada Nasra kutoka Ncard, na yeye ajatie maneno kidogo kwenye upande huo. Lakini kabla ya kumkaribisha Nasra, niseme tu ya kwamba iko tabia ya mtu anakaa na relaxi, alafu siku ya mchezo anakuja uwanjani kuhaha Kutafuta tiketi, ama siku moja kabla ya mchezo, ama akishaona sold out ndo anaanza kuhaha kutafuta tiketi. Matokeo yake anaangukia mikononi mwa matapeli, ananunua tiketi feki. Pengine huyo mtu ana kadi tu lakini hajaikatia tiketi. Mtu anakwenda kwa kuwa tayari dimandi ni kubwa, anakwenda ananunua tiketi hiyo, akienda uwanjani anaambiwa tiketi yako invalid, anaanza kuleta zogo. Tuwaambie tu wana Simba, tununue tiketi aidha kwenye mtandao wa simu zinapatikana kwa urahisi tu, ama nenda kwenye vituo vyote ambavyo klabu imeviainisha, tiketi zinapatikana. Jihadhari, jiepushe na tiketi za mkononi za mtu binafsi, usije ukapata tabu, usije ukaliwa hela yako alafu usimuone mnyama katika African Football League. Usije ukaoga alafu ukashindwa kwenda mjini. Tafadhali nunua tiketi yako katika vituo stahiki. Kama hauvifahamu, muda si mrefu kuanzia sasa tunakwenda kuvitangaza. Nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 20. Baada ya kusema hayo, dada Nasra, karibu na wewe utuambie sasa mmejipangaje kuhakikisha kwamba mashabiki wetu hawapati tabu kwenye ununuzi wa tiketi. Na sisi mashabiki wetu ni kama mayai, yani tunawalealea, tunawatreat ki VIP, hawatakiwi kupata tabu ya aina yeyote ile. Tunaogopa wasije wakikasirika. Karibu.
Asante CEO. Asante afisa wa habari kakangu Ahmed. Ndugu waandishi wa habari, habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Nasra Mugheri, ni manager wa operation katika kituo cha NCAD. Sisi kwa upande wa NCAD tuko vizuri na Simba na klabu ya Simba na tunashirikiana nao kwa pamoja na kwa karibu zaidi. Na kwa upande wetu kama alivyotangulia kuzungumza afisa wa habari, tiketi tayari tumeshaziweka kwenye mfumo na zinapatikana katika maeneo yote ambayo yamewekwa, ambayo yatatangazwa hivi punde kwa upande wa kutoka katika page za Simba, mitandao ya simu yote, mabenki, mawakala wa NCAD pamoja na TTCL Shop Tanzania nzima. Ni matarajio yetu makubwa sana kwamba tiketi zitauzwa na zitamalizika siku mbili au siku moja kabla ya mchezo tarehe 20. Na kwa mantiki hiyo basi tumejipanga vizuri kwa kuweka wauzaji wetu kwenye klabu ya Simba ili sasa kurahisisha wale ambao watakuwa wanataka kununua tiketi kwa group ticket au tiketi moja moja binafsi. Na watu wetu hao watakuwa kuanzia leo muda huu tukitoka hapa mpaka saa 11 za jioni, na kuanzia kesho na kuendelea mpaka siku ya mechi itakuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Hii ni kuwapa motivation ya wanashabiki kununua tiketi mapema na kusubiri kununua siku ya mechi. Tunahakikisha kwamba tumejipanga vizuri na hakutotokea changamoto ya aina yoyote kwa upande wa kununua tiketi na upande wa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mechi. Na pia kama itatokea changamoto yoyote, basi tunaomba washabiki wawasiliane na sisi direct katika ofisi zetu ambayo zipo opposite na ubalozi wa Ufaransa, na pia tutaweza kutoa namba zetu za customer care ambayo mshabiki anaweza kuipiga moja kwa moja na kuzungumza na maagent wetu na kuweza kutatuliwa changamoto yoyote ambayo atakuwa ameikuta. Tunawaomba washabiki wanunue tiketi katika mfumo halali ambao utatangazwa chini ya klabu ya Simba, na kama itatokea kwamba tutauza tiketi siku ya mechi, basi tiketi zitapatikana katika kituo cha Ngwambina ambayo kutakuwa kuna wauzaji wetu kutoka NCAD na watakuwa wanauza kuanzia asubuhi mpaka muda wa mechi. Asanteni. Kiongozi, nadhani nimejieleza.
Asante. Jamani, natumai tumemaliza. Kama kutakuwa kuna maswali kuhusiana na African Football League Basi tukaribishe maswali matatu.